Sema wewe.
Tunawakaribisha sana Wanatemeke ambao mmekuja kwa ajili ya kuungana na sisi katika kusherehekea maadhimisho haya. Lakini pia tumefurahi kwa sababu tumeona kwamba tunao umoja wa taifa letu, kwamba Watanzania bado tunaishi kama wamoja. Lakini nia kuu ya tamasha hili ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono kauli ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani inayosema mwanamke na vijana tuimarishe haki, usawa na uwajibu. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni, tuendelee kufurahi, na kilele chetu kinatazamiwa katika wilaya ya Manyoni kuwa tarehe 4 mwezi wa 3. Kwa hiyo baada ya hapa tutaendelea na maadhimisho yetu. Tunawakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Manyoni, wakati jirani na Watanzania wote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maadhimisho haya yanafanyika kama ambavyo tumeelekezwa na ni wajibu wetu. Tunajua kwamba michezo inaimarisha afya. Kwa hiyo pasipo afya hakuna uhai. Ili tuweze kuimarisha afya za wanawake, tumeona kwanza tuanze na michezo kwa sababu michezo ni uhai. Labda nitoe wito kwa wana Manyoni wote. Sasa hivi tumekuwa na changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha. Hii ni kutokana na kwamba hatufanyi mazoezi. Kwa hiyo wito wangu kwamba kukabiliana, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi wote kujitokeza kwenye mazoezi na michezo mbalimbali. Pamoja na kufurahi pia tunaimarisha afya zetu.
Kwa jina naitwa Sauda Salum, ni mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo. Leo manispaa ya Temeke tupo hapa kwa majirani zetu watu wa Manyoni. Kwa kweli kwanza naomba nitoe shukrani za pekee kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwa kutualika, lakini pamoja na kitengo cha sanaa, utamaduni na michezo wilaya ya Manyoni kwa kutupa mwaliko wa kuja kushiriki kwenye bonanza hili. Kipekee sina zaidi cha kusema zidi ya mapokezi yao. Kwa kweli wametupokea vizuri sana. Tumeona upendo wao kwetu. Nasi kama watu wa Temeke tunaahidi lazima tuulipe upendo huu. Lakini kingine tunawapongeza watu wa Manyoni kwa kuandaa bonanza hili katika kuadhimisha wiki ya wanawake. Kama mnavyojua, mwanamke ni muhimu katika jamii, mwanamke ana umuhimu wake katika jamii. Lakini leo hapa tunaona tumekusanyika na watoto kutoka shule mbalimbali, wasichana ambao wanakuja kujifunza nini mama zao na dada zao wanafanya katika utumishi wa umma. Lakini kingine ninachopenda kuambia watumishi wa umma, tupende michezo. Michezo ni sehemu ya afya, lakini mabonanza kama haya yanatuweka vizuri kama halmashauri, wana michezo wa halmashauri kuweza kujiandaa na mashindano mbalimbali. Kama tunavyojua ndani ya halmashauri kuna mashindano mbalimbali kama mashindano ya wafanyakazi yapo mbele yetu hapo, mashindano ya serikali za mitaa SHIMISEMITA mwezi wa 8. Kwa hiyo tupo katika maandalizi pamoja na bonanza na kufurahi na kusherekea siku ya wanawake, lakini tupo katika maandalizi ya mashindano yetu mbalimbali ya kiutumishi.
Kwa majina anaitwa Fadhili Ndali, ni afisa mchezo wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Kwa leo tulikuwa na hili bonanza ambalo tulikuwa tunaita kuelekea wiki ya wanawake duniani, ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 8. Kwa hiyo katika kuelekea, tunashukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri yetu ya Manyoni, Bi Anastasia Tutuba, kwa kutuwezesha. Tulipeleka mpango ambao ameweza kuwezesha kwa kushirikisha halmashauri mbili. Tumeshirikisha halmashauri ya Temeke na halmashauri ya Itigi. Hususan ndani ya halmashauri na nje ya halmashauri ya Manyoni, michezo inasaidia sana kututoa katika magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Inatusaidia sana kuweka katika miili yetu iwe katika hali ambayo iko njema zaidi.
Kwa kweli kwa sisi wanawake tumepata sehemu nzuri ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha afya zetu, lakini pia michezo ni ajira. Watu wanaajiriwa kupitia michezo, michezo inatangaza nchi, na tunaona jinsi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anavyoisupport michezo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya kwa mwaliko wake, lakini pia kwa huduma nzuri alizotupatia tokea tumefika hapa. Tumefika sehemu nzuri, tumepata chakula kizuri na michezo inaendelea vizuri. Tumeshiriki mbio za mayai, kuvuta kamba, na sasa tunaendelea na mchezo wa netball. Na napenda kuwaasa watoto wa kike wacheze michezo kwa wingi, kwa sababu michezo ni ajira, lakini michezo pia inawaepusha na mambo mengi.